Kwa kifupi kamanda, wewe haujawahi kujutia hiki ambacho unachokifanya na unaamini uko sawa.
Kipi?
Hichi ambacho watu wanakilalamikia kwamba unajihusisha sana na vyama vya siasa.
Swala labda wewe ujute, wewe mwandishi. Mimi nakwambia tulikuwa tunaenda kuelezea utekelezaji wa ilani ya chama tawala. Sasa napoenda kuelezea utekelezaji, ninaongea kwa kitu yote kwamba tumetekeleza kwa 100%. Tumedhibiti ujambazi, tumedhibiti wizi, tumedhibiti nini. Sasa mimi nilie nini wakati nimetekeleza yale yote ambayo yako kwenye ilani ya chama tawala? Unajua kuna kitu ambacho watu hawataki kujua. Sisi ni chama tawala, whether you like or not, ndio chama tawala. Au wewe unahoji hiyo na wewe kama sio chama na kuwasaidia nyewe, ndio maana nikawapa ile formula ya hesabu, if A is equal to B and B is equal to C, therefore A is equal to C. Hiyo ni hesabu ambayo watu wenye ma PhD ndio wasomi tunawaamini. Maprofesa hawajawahi kuikana wala kuitengua hiyo formula, wao wakubali.
Kwa hiyo kamanda, ukitoa maisha yako mengine, ikitokea labda umestaafu sasa hivi kazi, labda ushai kufikiria kuingia kwenye maisha ya kufanya siasa?
Mimi nikistaafu naenda kuwa mhubiri wa Injili, naenda kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu dini ndio nzuri na mimi inahubiri upendo, umoja, ushirikiano, na nadhani nitakuwa mhubiri wa kimataifa.
Watu wanasema unavyoonekana una uwezo wa kupiga maneno majukwaani, haudhani kama ni fursa pengine ukisha staafu uingie kwenye siasa moja kwa moja ukahubiri siasa huko?
Hata kwenye kuhubiri kuna majukwaa. Hii nakwambia nitakuwa mhubiri tena wa kimataifa. Napenda dini na mpenda Mungu, kwa sababu Mungu anahubiri upendo, anahubiri umoja, ushirikiano. Hiyo ndio kazi nitakayoifanya nikistaafu.